Kilichopita pa Bugo-Sud, Bi Marigeurita pamoja na washauri wake wanakuwa na nia ya kuongeza uchumi wa Bugo. Walifikiri miradi za milimo zinaweza kusaidia. Kwa hiyo Marigeurita aliunga mkono miradi za wakimbizi ambao wanahitaji wapewe sehemu ya udongo ili waendeshe mulimo kwa nia ya kuboresha hali yao ya maisha. Marigeurita anafikiria yoyote itaweza kuboresha pia maisha ya wakaaji wa Bugo-Sud. Tujielekeze upande wa Bugo-Nord. Masika na Mwalimu wanaofia hali ya Papy ambaye anabaki akifungiwa nyumbani kwao sababu babaye Kakule hapendi Papy kuzogelea Mwalimu. Ile yote inatokana na hali ya manipulation ambayo Kipasi anakuwa akiendesha kwake Kakule. Basi karibu tufate pamoja kipindi hiki ili tuelewe itaendelea namna gani maisha ya wakaaji wa Bugo-Sud na Bugo-Nord.
Oh. E bwana, haiko vile. Kila siku mimi nawaambiaka lakini hamunisikiake hata kidogo. We munganga, pita kwanza ile ngambo kule. Na wewe mwingine angalia kama hewa ingali mwele kibuyu. Angalia mbio kama mungali oksijeni. Muguse mbio mbio, bila vile tunaweza kumpoteza bwana Ndeko saa muzaa. Bi Marigeurita, karibu sana.
Binakuwa ye huku.
Samani kwanza kidogo. Benzetu wanganga, munisamee kwa kidogo, mungetoka kwanza nje niongee na mkubwa.
Bi munganga, njoo ye hivi.
Mkubwa, tuligundua kama zaidi ya ugonjwa yenye iko nayo ya kuambukia, bwana Ndeko iko pia na kivimba mkichwa kuservo.
Nini? Kivimba mkichwa?
Hivi inalazimishwa bwana Ndeko apasuliwe kwa haraka iwezekanavyo mkubwa.
Mungu wangu.
Bila ile tunaweza kumpoteza saa mzaa kabisa.
Kisha sasa uko nachunga nini? Nye njo banganga. Eh? Bi munganga, ulinita tu kusudi nijulishe kama iko mgonjwa pale ufanye kazi yako mara moya. Eh?
Mkubwa, kama nilikuita ni sababu hapa kwa hospitali yetu ya hapa Bugo hatuwezi fanya operasio ya kichwa kwa sababu hatuna vyombo,
Tutafanya sasa.
na ni kazi ambayo inaomba ujuzi sana, inaomba kumpeleka nje ya Bugo.
Simufanye basi mbio.
Mkubwa, nilikuita hapa kusudi tuangalie wapi ndio tunaweza kumpeleka juu ya matibabu, na inaonekana kama mwa hii regio yote Irusangi tu ndio kunapatikana vyombo na waganga wenyewe wanaweza kupasua kichwa.
Irusangi.
Nelly?
Karame mwalimu.
Bon appétit.
Merci.
Ah, mbona hakuna kula nyama?
Mwalimu, mbona niko naona sawa vile minjo mimi nakula bya mingi kukuzidi.
Kamata kwanza hii nyama nayo.
Sawa basi.
Eh? Ah, Nelly. Mtu wakati unakula nyama, unakulaka na mfupa nayo. Kumsa ile kalsiumu yote iko ndani na unaikula kabisa nayo ni lazima sana mwili. Nelly? Bila kuwa eh. Mbona unijibia kitu?
Mwalimu, nikuwa ye binamu.
Usawa uko bien? Ah, binamu yangu. Antuka hauchangamuke, sijui kama shida ni gani. Nieleze kwanza kidogo.
Aha, mwalimu. Umbabarire kabisa, niko tuna mafikiri kidogo lakini haiko ya grave.
Ndiyo. Ah, ufite kibazo? Nieleze binamu yangu, kama kuna shida nieleze, ujisikie huru kabisa.
Mwalimu. Unasikia ile nyimbo nyiko napita pale ku radio? Iko nanikumbusha Papy.
Ndio.
Njo nyimbo yenye alikuwa natayarisha juu ya ile konkuru yetu ya pale kusantre.
Ah.
Sasa niko naona ile shida yenye namufikia. Iko saa haitamupatia wakati ya kukia participer kwa ile konkuru ya pale kusantre yetu.
Aha. Usiogope lakini binamu yangu.
Aha, niko na susi kabisa juu ya Papy.
Bo, Nelly, kama uko na boga juu ya Papy, antuka uondoe mashaka.
Ndio.
Iko tu kama mzozo kadogo kati ya baba na mtoto, yani tu incomprehension. Na ile tu ni kawaida, eh? Bitapita, usiogope. Usiogope wangu.
Aha. Unajua binamu, vyenye vinafikia Papy vinanigusa sana kabisa.
Aha.
Nilisikia kama baba yake alikuwa katana mfungia mchumba sawa vile mfungwa.
Ndio, ni kweli kabisa.
Kabisa mwalimu. Bilinikumbusha mateso yenye nilipitia kama kule Bugo-Sud juu ya ile nationalite yangu.
Ni vya nguvu.
Haiko kwepesi mtu kuvivumilia vile. Kabisa binamu, nilishaona sawa vile batu ya Bugo-Nord na Bugo-Sud ni manyama tu ya mupori kabisa.
Nelly, binakuelekea maraba. Mbona depuis mimi nakujua si kusikia nafika mkiasi ya kusema mbaya vile?
Hapana mwalimu, hii hali ya ubaguzi napitisha kipimo mwalimu.
Nelly.
Hata njo maraba.
Nelly, tulizana kwanza, eh? En Kama naelewa kabisa kama unaweza sirika na wewe, antuka ni kawaida. Me haupashi fika mkiasi ya kutukana watu wengine na kufika mkiasi ya kuwalinganisha na nyama, eh? Binamu yangu. Ile yako mzuri ni kuondoa umutu wake.
Mwalimu. Ata we peke. Muzazi gani anaweza jitesia mtoto wake vile, eh? Ata shetani samoya anakuwaka na huruma na heshima kwa watoto yake.
Aha.
Eh? Ule baba Papy, ye mwenyewe anajitesia vile mtoto wake mwenye alijizalia. Sasa mtoto wa nje wala mtoto wa etranger binaweza kukua aye?
Nilitulizana kwanza.
Binamu yangu.
Oui.
Tangia nisikie kama Papy alipata ile shida. Sijua hata kama nilishajisikia eh. Nishakosa raha, inakuwa hata sawa ile mawakati yenye nilikuwa nakuya hapa Bugo-Nord. Ah, mana yanje.
Basi Neli, mimi nakuelewa. Unajua, kufuatana na gizo ushapitia mashida mingi sana maisha yako. Kama unakuwa na kufikiri sana kwa ile mashida yako, utakuwa na tu wakati yenye antuka utakuwa bie unakosa raha.
Mwalimu, nakuomba kabisa.
Itapita kabisa, usiogope.
Uangalie hata basi ngisi ya kusaidia Papy.
Usiogope binamu yangu. Si vile?
Ndiyo.
Nitafanya nguvu yangu yote kabisa ili Papy apatikane. Sawa?
Ndiyo mwalimu.
Chakula cha pola. Bo. Mimi nakaenda bichamusha kwanza.
Sawa mwalimu.
Niko na kwetu kule.
Butoi, unasikia mpepe iko napita pita?
Nasikia kabisa.
Na hivi ndio gisi mpepe iko napita mtumbo yangu. Tangu asubuhi siyawasha hata moto, juu sina tabia kupika. Magharibi sasa inafika. Siyakuwa hata na tumaini lolote.
Angalia Kabura, usijali. Hii hali itaisha hapa tu karibuni, itaisha.
Butoi, biache ndugu yangu. Itaisha na mimi mwenyewe waisha nizika na njala. Nikikumbuka gisi nilikuwa nakulisha watu zaidi ya 10 kule kwetu. Na kutumikisha wengine wengi mkampuni yangu. Nasikia machozi na hii maisha yetu kunaishi hapa mkambi.
Hapana kukuwa nakumbuka vya zamani Kabura. Eh? Hauko unaona ngisi watu ya hapa Bugo balishaanza kutuita na kututumikisha mashamba zao.
Watu ya Bugo?
Hapa sasa njo bataona kama tuko bakimbizi ba ovyo ovyo. Bataona kama tuko balimaji bakubwa.
Acha vyako Butoi. Unajua kama unaanza niletee visirani vya yuko nasema.
Lakini nawe Kabura unasirikia Kabure.
Kwanza unanikumbusha. Kwa zile pesa zote zenye chuma likulipa. Kama uwezi niemelea chakula, si unizie hata chupa moja ya pombe nione kama na mimi ndalala kifutu mtumbu ndugu.
Bwana, pale njoo usigusi. Zile pesa zangu niko naziweka zote, nikuye pata jiwanja ya kulima kwa hapa Bugo na mimi.
Kiwanja ya kulima hapa Bugo?
Ndio.
Baba, mimi nakwambia na pale sasa wanze omba mababu zetu za Irusangi bakulima. Siku tu utapata shamba ya kulima hapa Bugo. Na mwile ile shamba njoo batakuzika.
Hapana Kabura. Hivi sasa njo mimi nakumbuka maneno ya dada yetu Mutoni anasemaka. Anasemaka yake kila mtu hapa Bugo haiko mubaya.
Umviriza ndakubarire. Mutoni ni binti. Kama banazimusikilia huruma, haiko we mwanaume.
Angalia wewe peke siku nilienda kalima mshamba hapo chuma bila masikilizano hata yoyote. Unaona bimakuta vya chuma alikiaga na niletea hapa.
Mimi sikuvionaka.
Na akanitafutia kazi kwa wengine watu webakaji hapa Bugo. Bwana, atakupata mtu wa saa chuma kule kwetu ni kugumu kabisa.
Butoi, mimi naanza sasa kushakia na wewe. Lakini nilikuwa tu nakwambia fanya angalisho na watu hapa Bugo.
Najua nini sikushuhudiaka kifo ya marehemu Petro sabi yake Terezeko na niromba avyo.
Angalisho kabisa na kifo ya Petro. Unapenda bibi yake kugeuzia maneno kama wewe ndio unahusika sasa na kifo ya bwanake. Usizanie mara ni vile vyako vya mashamba ya kulima. Wende polepole na hii maneno ya kifo. Muko ndani politiki mimi nakwambia.
Bwana, nilikuwa tunataka.
Nini hivyo?
Masika! Masika! Masika!
Oui, chérie Kakule. Kakule, mbona kuna nita hivi sondele tuko musoko? Bwanangu, karibu kwanza. Karibu mie uniambia si vya bien.
Sogelea kule, usiniguse. Uko unaonyesha nani meno? Sikia mimi sina tena lazima tule tumagrimasi twako twa ovyo ovyo. Sipendi buchimbi hapa.
Aje tu unaweza sema vile baba Papy.
Masika, wewe nisha kuregrete sana kwa vitu vyenye uko unafaa.
Abo?
Sha, uko mwanamke gani wewe mwenyewe utoshika na mwanamume mmoja wewe?
Vitu gani njoko nasema mara baba Papy? Mbona sikuelewi?
Toka pale, acha kufahamu masambla yako ya bwerewere. Ausikia haya munivo yako. Mnaanza tongozana wewe na mwalimu? Hapana, unaweza pendana na adui yangu wewe.
Kusortire na nani?
Na mwalimu? Wewe kizu na mimi na ule mwalimu wa tuivianake, shetani unaanza pendana naye. Ninaona muko mpango wa kuniua.
Ema,
Mungu wangu. Baba Papi maraba na mie siko nafanya hata mzaa. Uchikaze ukwe clair tu saa hii. Sino
Sino nini? Sino nini? Unataka nipiga? Sino nini?
Sino nasirika.
Sirika.
Vraiment kama uko shida ukwe wazi.
Kweli ni kweli na kweli itatuweka huru.
Eh? Wewe peko unajua kwanza gisi siwezi kuwa infidèle hata siku moja kuwewe. Juu ile haiko hata education yangu.
Sikia, uko wazi sawa mawingu. Lwako lutaimbwa mwai mugini.
Longo luna nini?
Lwako lutaimbwa hapa Bugo-Nord.
Hey! Hey!
Ujue kama balionyesha foto zenu na mko natoka wewe na mwalimu mu hoteli.
Mafoto.
Ndiyo, mlikuwa kole sere wewe na mwalimu. Unaweza kasta yoka benye mnakuwa mko nafanya. Siku ya mwizi ni 40, vyote nishabijua tangu zamani. Sasa ai tulianza ile vitu ya vile, lakini Masika, siku nizaraulisha hii mwalimu gini. Ulishaka nidanganya siku mingi. Sema tena kama mimi nakusemea bongo kwa hivi yenyewe mwalimu iko na mko nafanya wewe na mwalimu.
Baba Papi unanishangaza sana. Ninakutana naka tu na mwalimu mara mingi juu ya
Ju Masika, hausikia hata haya. Kukutana na mwalimu, adui yangu kukutana naye. Kumbe ni kweli. Leo na confirme munakutana naka.
Mungu wangu.
Munakutana naka.
Baba Papi kuna waza vitu gani lakini?
Hakuna kitu hapa.
Eh? Niko ndio nakuelezea kama mimi na mwalimu tunaonana kama mara mingi juu ya wale watoto yatima yanapatia chakula pale ku restaurant. Na ingine ni juu etide ya Papi. Ile mambo ya kupendana haiko hata mwakili yangu. Na haiko hata comportement mwalimu wa watu mko nasema saa hii.
Acha kuniingia mkichwa. Sikia, njoo mpaka mwende ongelea na mshambre ya muhoteli. Muhoteli.
Muhotele?
Muhoteli.
Sha.
Sasa, eh? Wewe zania mwenyewe alinionyesha ile mafoto alikuwa ananiambia mlikuwa anatokea wapi? Haiko muhoteli. Haiko muhoteli we. Wewe na ule mwalimu, mnadhani sina akili.
Baba Papi, ukaendelea hivi manake hatutapata na amani mwa hii nyumba.
Amani.
Ndi? Ju unaaminia maneno maneno. Fanya hangi baba Papi.
Mimi nifanye angi.
Vraiment fanya hangi. Ju vitu vyako asikia itakia kubomolea nyumba na jamaa yako. Ndi? I maneno maneno na kuwazia wazia watu. Na njo iko na tumo na kuwa na comportement mubaya sana unakosesha mtoto amani mwa hii nyumba.
Eh?
Mpaka unamfanya kwa prisonnier.
Masika, usikuwa mkosa adabu mkubwa we. Unafikia kiasi ya kwanza nikritike mie bwana wako. Acha nikutandike nikudebi.
Baba Papi unaniua mwana.
We. Unataka wewe utazikona?
Mama!
We, huko mtu gani we?
Papa, piga papa.
Eh?
Acha kupiga mama.
Masika ushanizoea we. Eh?
Utamuua.
Acha makelele we pumbafu kule we. Unapenda nikukute kule na we. Unapenda nikuchangia hapa na wewe na mamako mpate vipo wenyewe wote pamoja we.
Mama! Utampiga nini?
Leo Masika utaniona we. Masika we. Eh?
Mama!
Acha nikuadibishe we. Siko mwenzenu humu. Siko mwenzenu. Mnapaswa kuwa mnaniheshimia humu we. Nini kule? Papi, papi. Nini kule? Eh? Fuya gani ile kule we? Eh? Acha ni verify huko kama ka. Ema? Eh? Eh? Mama eh. Mama eh. Kana pasula.
Tumesikiliza maisha ya Bugo Nord na Bugo Sud. Binti Neli inaonekana bado kupona vidonda vyake vya ndani. Basi unashauria mwalimu afanye nini ingine ili asaidie binamu yake Neli ambaye anaendelea baki na vidonda vya ndani? Je, umewahi kuishi na mtu mwenye kuwa na vidonda vya ndani ama traumatisme? Namna gani uliwahi kumsaidia?
Unaweza wasiliana nasi kupitia 09 99 09 11 01. Pia ukihitaji kuwa mambra wa grupu WhatsApp yetu ili uendelee kufuata vipindi vyetu wakati wote, tutumie nimero yako ya WhatsApp kwa hiyo hiyo namba.
Kipindi hiki unaweza pia kukipata kwenye Facebook ukiandika Kumbuka Kesho. Karibu kueme, kukomente, hata kupartaje yote ambayo tunatangaza kwenye page yetu ya Facebook.
Ama unaweza tumia hashtag Kumbuka Kesho.
Kwa kweli utaelewa zaidi kuhusu kipindi hiki.
Kumbuka Kesho inatolewa na shirika La Benevolencija.